Tuendelee na Kurasa. Katika mwendelezo wa siku ya maadhimisho ya chakula na lishe ambayo kitaifa yanafanyika mkoani Njombe, imeelezwa kuwa mama wajawazito na watoto wenye umri wa miaka 2 wapo hatarini kuongezeka kuwa na tatizo la utapia mlo na udumavu iwapo hawatazingatia ulaji wa chakula bora. Hayo yamebainishwa na Jenny Kibungu, afisa lishe kutoka shirika la World Vision, ambapo amesema kwamba kumekuwepo na tatizo la kula vyakula muhimu katika siku 1,000 za kwanza kwa mama mjamzito. Hivyo serikali imeamua kuchukua jukumu hilo kwa kutoa elimu kwa mama wajawazito.
Mimba inapotungwa kuanzia ile siku ya kwanza mpaka mtoto anafikisha miaka 2, tunasema zile ni siku 1,000 za mtoto, na tunasisitiza lishe bora kwa mama akiwa mjamzito na mtoto mpaka miaka 2, kwa sababu udumavu, mtoto akishapata udumavu akiwa na miaka 2, akishavuka hapo si rahisi kurekebisha tena.
Kunaenda sambamba na kupata mlo ulio kamili. Kwa hiyo tunaona moja kwa moja kwamba kuna uhusiano kati ya namna mtu anavyokula na hali yake ya lishe.
Wanajua wapi walikuwa wanafanya makosa na wapi warekebishe, hasa wakina baba ambao hawa hawaingii jikoni au hawa hawaingii katika kupanga leo tule nini nyumbani. Sasa hivi wameelewa.